I was thinking in my mind, and I normally don't think something that is, I can call it something normal. I usually think extraordinary things. Because when God give you a chance to elaborate the spiritual things, you have to make yourself know the spiritual things reasons. Nanielewa? Most of the time when you are seated alone like me, seated alone like this, what do your mind talk to you? Akili yako inakupeleka wapi? Akili yako inakupeleka wapi? Aya, I don't want to take you that far. I want to take you very close. How do you get a man of God, a man that God has given a chance to rescue the people you want to rescue, the people, watu ambao wamechagua, watu ambao wamewachagua, Mungu amepatia huyo mtu nafasi ili kwamba waongoze katika mahali pazuri. Alafu all of a sudden unakuja kusikia vitu zingine ati another person ameacha kumtumikia Mungu wa kweli because ya majaribu, because ya mateso, na ameamua kusubmit, kucollaborate, kufanya kolabo na roho wa kuzimu. And because anataka vitu ziende vizuri, vitu zifanyike vile anataka, injili iende ifikie watu zaidi, lakini hajajua ama hajafikiria hiyo kitu ambacho ameamua kuletea watu kinaweza kuwasaidia ama kinaweza kuwamaliza. Alafu yeye mwenyewe mwenye ameleta hicho kitu, maisha yake kama mchungaji, maisha yake kama ndoa, maisha yake kama familia, watoto wake, are they on the safer side? Are they on the safer side? Now get yourself doing most things ambazo akili yako imekuambia kwamba I need money to support the ministry, which of course is very good. But after you finding money to support the ministry, are you really supporting the ministry? This is the question I'm asking myself. Alafu napata kuna kondoo zingine, kondoo namaanisha waumini, situkani mtu, kondoo namaanisha waumini. Kuna kondoo zingine ambazo ni waumini, ambapo unapata wameamini mchungaji fulani kwamba this pastor, this prophet is my prophet. And because wameapa hivyo, hakuna vile wanaweza kufanya vitu tofauti na kiapo chao. Unapata kwamba wamekaa katika uwepo huo forever, for many years, wakisema kwamba this prophet of mine amenisaidia, alinitoa katika shida, na huyu ndiye nitakufa na yeye. Alafu huyu mchungaji na yeye ameenda amejikoroga, amejiingiza kwa uabudu sanamu sababu anataka pesa. Ministry imenunua vyombo, ministry imenunua vitu zingine mzuri mzuri, ministry imekuwa na waimbaji wazuri, kanisa imekuwa mzuri, but wakati kichwa kimekuwa wazimu, mwili wote uko wazimu. I don't know what I'm saying. Wakati kichwa kimeharibika, mwili mzima uko katika hali hatarini. So when the pastor, when the preacher, when the head of the church has decided to do the will of the mind, the will of the mind, yani unajua kuzimu anakuwaga na tactic ingine, let me call it mzuri sana, because for God to prove that you are seriously serious about the kingdom of God, anakuachilianga shetani akupiga. Shetani naye akikuja kukupiga, hawezi kukupiga kukupembeleza, kukwambia sijui nini. It's either you have joined his colleagues, it's either you have joined his group or not. So that ukiwa unakataa, atakuonyesha mpaka wewe kukufa, atakuonyesha mpaka huduma yako kusambaratika, atakuonyesha mpaka wewe mwenyewe kuchanganyikiwa. Sasa mchungaji naye anapiga mahesabu, naenda kuchanganyikiwa, naenda kuonekana kama mtu ambaye alianza ministry Ikaenda ikasambaratika one time, na nikapata nikiwa mimi mtu ambaye hana kitu, itakuwaje? Nao hiyo wasiwasi kwamba watu wataniona, watanichekelea na wataona kama sikukuwa na strategy mzuri, mtu anaamua kujitumbukiza katika sanamu, anaamua kutumbukiza katika devil worship in underworld spirits. And think that's the best time ambayo unaweza tumia ili kwamba wazielewe watu wa what I say. Watu wameamua kujiingiza katika underworld. After that one, the people ambao wanaanza kusambaa, unaanza kuona mchungaji ameanza kutembea katika mazishi, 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 mazishi. Leo anashika huyu, kesho anashika mwingine. Yeye hajui ni kafara anatoa, hajui anatoa kafara, hajui. But truly speaking, things do happen. And I want to make you understand that because things do happen, wewe Mkristo, wewe muumini, wewe kondoo, wewe mtumishi wa Mungu, wewe, can you walk while your eyes are open? Because otherwise mimi siwezi kudanganya ati hakuna shetani huku ulimwenguni, ako. Na Biblia inasema from the book of Job chapter number 1, ati anazunguka huku na huku. Leo ako Western, kesho ako Kisii, leo kesho ako Mombasa, kesho ako wapi, na ameweka ma agents kila mahali, agents kila mahali. Sasa hata barabara yenye utatumia kuenda mahali popote, there is somebody ambaye amesimamia hiyo barabara katika ulimwengu wa giza. Na most of the time whereby ukitembea barabarani vizuri, kama wewe ni mtu ambaye unapendaka adventure kutembea barabarani, ama wewe ni tourist, ama wewe ni kazi unafanyanga, unaitwa mbali mbali. I think umesikia habari mingi sana wanasema ati gari hapa ndio inauanga watu. Example, ukifika Salgaa hapo, ukisonga somewhere hapo Mai Mahiu unasikia hapa hapa ni hot cake. Ukisikia hapo Londiani unasikia hapo ni hot cake. Yani there is some destination whereby there is an altar that the devil has set. Na hiyo sio kitu nilikuwa nataka kuambia. Nilikuwa nataka kuambia hivi, Mkristo mwenzangu, mtu ambaye Mungu amepatia nafasi ya kushiriki katika meza ya utakatifu, mtu ambaye Mungu amepatia Roho Mtakatifu ili kwamba akapate kumwongoza. Don't forget this thing. Don't forget this. Walk while your eyes are open. Na wewe mchungaji, majaribu yatakuja, majaribu yanaenda. Hakuna mvua inanyeshaka from January to December, inanyeshaka sometimes inapoa tena na tena, ina strategies tena, siku nyingine tena inanyesha inapoa. Yaani wakati wa mvua wewe behave, vaa sweta. Wakati wa jua kali wewe behave, toa sweta. There is a time, every time you have to live like a Christian. Don't live like a pagan. Don't do things like the way and yani hata Mungu mwenyewe anashangaa huyu mtu ni nini? What is the guy, this guy? Yani, I think umenielewa. But finally what I wanted to speak, that God is in need of you. God is in need to do everything good on you, but don't be easy to submit to the evil powers. Umenielewa? Usikae mwepesi kupeana nafsi yako ama the souls ya waumini wako ama souls ya familia zako katika hali ya kuzimu. Don't be ready, don't be ready. Haleluya. Unajua wachungaji wanapitia mambo mengi sana. Unasikia paka mchungaji paka amefungiwa nyumba. Ati ameshindwa kulipa rent. Unajua mimi nashangaga sana. Hata unapokuwa unashangaa kwa huyu Mungu wako ako wapi? Mungu wako ni nani? Mungu wako anakuanga wapi wakati umefungiwa nyumba? Unajua wewe hiyo maswali nani unauliza? Where Mungu wako anakuanga wapi? So don't submit to the evil power. Tafadhali naomba tu, naomba tu. Wewe kaa na umaskini huo tu, hautakuwa siku zote. Kuna wakati utaisha. Mungu atakuconnect na watu ambao wako na pesa na watakusaidia kusongeza ministry mbele. Leo hakuna kitu ndio, leo huna vyombo, kesho utakuwa nayo. Hallelujah. May God bless you. Mimi nasema Mungu awabariki, akubariki, akubariki tena, akunyunyusie maji ya baraka na neema zake ziendelee kutamalaki anga yako. Amina. Amina.